你轻一点好不好？很痛哎。
Haya mtazamaji, wakati tunaianza episode ya 49 hapa tunaanza basi katika nyumba ya Bibi Mei akiwa na mdogo wake.
废话。
Sasa namuuliza dada yake, wewe uliumia wapi?
痛你会好吗？
Wakati ananyoshwa mguu, yeye hataki kunyoshwa mguu. Mdogo wake akamwambia, sasa unadhani wewe utapona bila kupata maumivu? Ndio sasa ndugu yake anamwambia, wewe naye bwana, ina maana huwezi kuniambia kitu bila kunifokea.
做过多少次？不相信。
Sema hapana, mimi nakumbuka mara ya mwisho wakati jambo limekuja hapa, nilikujibu kabisa mimi sijaiba. Lakini angalia jinsi ambavyo uliniongelesha.
那这次算我对不起啊。
Amwambia sasa jamani, si ndio maana nakwambia sorry.
不过谁叫你本来就是扒手。
Lakini wewe unasachigi watu wewe.
可
Yaani una rekodi mbaya sana, kila mtu anajua kwamba wewe ndio tabia yako. Sasa hiki kitu kidogo ikabidi atulie. Maana yake ukweli ni kwamba lazima usemwe. Hakutaka kusema chochote, yeye mwenyewe ukweli wake anaujua. Kainuka hapo taratibu, hajataka kusema mambo mengi. Kawa anaitafuta sasa afadhali yake. Haya, usisahau mtazamaji, wakati tukiwa katika episode ya 49, episode iliyopita tuliweza kumshuhudia binti akiwa amechukuliwa katika nyumba hii na bwana mkubwa Lei. Sasa jamaa ameenda kumlipia hoteli. Sijui sasa nia yake nini. Hawana mahusiano yoyote, lakini favor ni nyingi sana. Na mara nyingi huwa anapendaga kwenda mahali ambapo watu wengine ni rahisi, I mean, si rahisi sana waweze kujua kwamba basi Lei atakuwa yuko wapi na binti Shankai. Mara ya mwisho tuliwahi kuona pia waliwahi kwenda pembezoni mwa ufukwe mbali kweli, yani afu wakaenda kule wakalala mpaka asubuhi huko huko. Sasa Kalei kajanja janja sana. Akamwambia, unajua mimi nimeshafanya maamuzi, sihitaji makosa tena yaweze kujirudia. Unanielewa? Lakini mimi sasa hivi ni mtu ambaye najitambua.
这个世界
Nimeshaona mambo mengi katika hii dunia, na naelewa athari za kufanya vitu ninavyosema.
全都是假的，
Haya mambo ya mapenzi, sijui mahusiano, hivi ni vitu tu ambavyo mimi wasiviamini sana. Nachojua mimi pesa ndo kitu muhimu kuliko kitu chochote.
什么？
Yaani bila ya pesa ni sawa tu na hakuna kitakachotokea.
所以嘞，
Akamwambia kwa hiyo,
所以
sema kwa hiyo
这次我回来，
mimi sitarajii kuwa nitaondoka tena hapa nyumbani.
我想留在你的身旁。好，
Nataka kubaki hapa nyumbani ili niweze kuendelea kukuangalia na kukutunza.
阿妹，让我们两个人一起好好把这个家撑起来，好吗？
Anamwambia mimi naona hebu tushirikiane katika kuhakikisha hii familia inapata ustawi wake.
你被狐狸精甩了，对不对？
Anamwambia lakini sasa wewe umekuwa kila mara hausomeki tu.
钱包。
Umekuwa unaenda huko kwa sababu ya mambo ya kutaka fedha, unaiba wali za watu, unafanya vitu vya ajabu sana, unawasachi watu, utakuja kujiingiza kwenye matatizo.
可是你
Maana yake siku nyingine hutojua ni nani atakaye kusaidia.
女生真的会喜欢你吗？
我知道
Sasa namwambia mimi najua kwamba huyu mwanamke hanipendi. Inaonekana kijana na mwanamke wake.
是我自己没出息，才会把情况弄成这样，我也很难过。
Anamwambia ukweli ni kwamba dada yangu kwa sasa hivi mimi hata akili yangu haijatulia kabisa. Nina mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakinisumbua na hasa huyu mwanamke. Sasa inafikia wakati mwingine natamani tu sijui hata nijifanyie nini.
慢慢等死也可以啊。
Kijana kumbe alishawahi kufikiria mpaka kujiua.
你一个人在这里，
Anasema ninapojua kwamba nitabaki peke yangu, hiyo inanichanganya sana.
我就很舍不得。
Lakini sasa nimefanya maamuzi kwamba sihitaji tena nikuache ukiwa mpweke mwenyewe. Maneno haya ni mazito sana. Ameshajua, anasema tangu mama alipofariki, wewe na mimi tumekuwa tukisaidiana sana.
真心，
Tumekuwa tukisaidiana sana. Anasema wewe huwa haujali chochote kunihusu mimi.
我 如果没有，
Lakini mimi licha ya kuwa najua kwamba nimefeli kwenye mengi, sitaki kukata tamaa, lazima niendelee kukutunza wewe, ni ndugu yangu.
Na ninajua kwamba sintoweza kufanikiwa kujisamehe mimi mwenyewe ikiwa nitashindwa kulifanya hilo. Sasa natamka maneno wazi kabisa mbele ya ndugu yake. Na ndugu yake kweli mkorofi, waga kemwaga na mzabua tu makofi. Aya, kama anatazamana pale. Sasa akamuuliza, okay sawa basi umeshamaliza kusema unachosema. Sasa nisikilize na kuambia kitu kimoja. Kwanza cha kwanza mimi nakudai vitu vingi sana.
你就花800年来
Kama ikiwa kweli basi unanijali, hakikisha utaendelea kuwa hapa siku zote.
有的没的。
Usije ukasema unaondoka tena hapo unaniacha. Nitakupasua hilo fuvu lako hilo. Sasa unaona hata style yake nayoongea naye. Kakorofi hivi. Na kaka ashamzoea, ni ndugu yake. Atafanyeje sasa? Kwa hiyo ana style yake namna ya kuongea naye. Basi pale akakubali, akaweka mguu wake pale. Akamwambia vipi hapa panauma? Sasa anafanya taratibu. Inauma, tafanya taratibu nani pole pole. Unajua kuna watu wengine ukimnyoosha hata kamkono tu, utaambulia bonge ya mkofi. Hebu sivute hivi.
你熊
Sasa wewe hivi nani atakaye kuoa mtu na hasira namna hiyo? Hey, kitu kidogo tu mpaka uanze kunipiga piga makofi.
哎，
Hello，我是叶莎。
Hello, ni Yesa anaongea hapa.
你等一下。
Nilikuwa nashughulika hapa na kuchora chora. Dawa Meshi yuko hapa. Oya. Oya. Sasa kijana yuko pale lakini kasinzia.
大概是我画的太慢啊，是。
Naona mchizi kasinzia hapa. Yaani kalala kabisa.
好，我跟他说。
Haina shida, nitamfahamisha.
你跟你妈吵架？
Sasa namwambia inawezekana utakuwa ulikuwa ukigombana na mama yako, sio? Mlikuwa mnagombana eh?
院回来后，对她
Lakini kwa nini umekuwa yani haumsikilizi mama?
话也不愿意。
Kwa hiyo huwezi hata kuongea naye, sio?
本来就跟他没话讲。
Sasa anamjibu mimi hata sina cha kuongea naye.
其实你妈也蛮关心你的，
Hivi unajua kuwa mama anakujali sana wewe?
身体还没复原，你不想上班，
哎，你很奇怪耶。
Sasa alimwambia mama yake kwamba anaumwa. Kwa hiyo sasa anaogopa kumwambia kwamba ameshapona. Anajua lazima ataambiwa aende kazini. Binti amemshauri mwambie kwamba sasa uko fresh.
想喝茶我看，我去煮。
Jamaa analeta noma. Sema okay, basi unachagua chai au kahawa?
是啊，
We yesa, hebu subiri kidogo. Bwana samahani bwana.
我不是故意的。
是我不好，
Mimi sikuwa nimemaanisha kukuvuruga.
刚就
Kwambia mimi nimeshaanza kukuelewa.
做这做那的。
Hayo mambo mengine tutaongea nikirudi. Haya mtazamaji, kama kawaida basi utakumbuka ile familia ya kina Daoxin. Basi huwa wanatumia gari siku hizi katika kufanya ile biashara ya chakula. Maana yake wamekuwa wakihangaika sana na masuala ya ulipaji wa eneo au pango la biashara. Sasa leo gari au ndinga ile ilipita jirani kabisa na mahali ambapo basi Dao Mingxi alikuwa amepaki gari yake. Kwa hiyo akaiona ile gari ilivyopita pale, ni aina fulani ya Costa ambayo ndani imeundwa style ya kama jiko jiko au kama kitu fulani ambapo yani unaweza kuifungua upande mmoja. Watu wakaingia wakala, lakini vile vile pia una uwezo wa kuwaruhusu watu kuingia ndani wakakaa kwenye meza na viti kabisa, kama vile unavyoingia kwenye mgahawa. Ni nani huyo tena anatufuata nyuma nyuma? Sasa walitazama ni gari fulani hivi ndinga kali sana, Audi. Kuna mtu naona anatuonea wivu. Sasa ngoja nimuoneshe, nimfundishe adabu. Anataka sasa kuonesha kwamba yeye gari yao ina spidi zaidi.
Lakini sasa angalia, mwamba akapita akaenda kwa mbele. Lakini sasa ikawa ni mzozo kufukuzana. Daoxin naye analiwasha kweli kweli. Angalia sasa hiyo ligi katika kuoneshana kwamba mimi nakimbia zaidi yako. Kijana naye hataki kupunguza mwendo, haogopi kuhusiana na ajali. Sasa anamwambia ngoja uone jinsi nitakavyomuonesha kwamba mimi noma. Mwamba akalivuta kweli kweli. Sasa kwa speed ile ambayo alikuwa nayo ilibidi basi kijana kule apunguze angalau mwendo kidogo. Haya, basi wakati huo mtazamaji, nikukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe YouTube channel yetu. Ni muhimu sana kwa sababu unapo subscribe basi wakati wowote ule mambo yanakuwa vizuri kweli kweli, hakuna kinachoharibika. Umeona bwana? Haya, wakati huo basi mtazamaji, nataka nikwambie tu kwamba tuna channel yetu mpya ya YouTube ambayo basi tumeifungua hivi karibuni. Huu ni ukurasa mpya ambao nataka nikwambie kutakuwa na mambo mazuri sana. Nimeitangaza mara nyingi hii kwa sababu nataka watu wote wa enjoy. Ili basi uweze kuenjoy mambo mazuri, mtazamaji, ni rahisi. Hebu nenda katika YouTube channel, andika pale Mr. Lukindo, search pale. Lakini kama haitoshi basi mtazamaji, ni rahisi ikiwa utaweza kwenda katika sehemu hiyo ya comment hapo chini, tumepini linki hapo, basi hiyo itakusaidia uweze kufungua ukurasa wetu huo mpya wa YouTube vizuri kabisa kupitia linki hiyo, na basi una uwezo wa kusubscribe bila kupotea njia. Sasa baadaye pale walishaweza kujua kwamba aliyekuwa basi akifukuzana nao alikuwa ni kijana wao kabisa ambaye ni Dao Mingxi. Walienda wakapaki mahali, lakini kijana hana furaha. Kaanza kumuuliza sasa, Dao Mingxi, shida nini? Mbona uko hivyo bro? Au ni kitu kimetokea kati yako wewe na Yesa?
哎，讲话啊，又不是有讲真的啊，说一说嘛，讲一下啊。哎，
你们两个看前面，看前面，不要回头啦。现在我们三个人不管听到什么，都跟阿星没有关系，听懂没有？
哦。
Walianza kumfariji kwa sababu ni mtu ambaye tayari wameshamjua ni mtu wa namna gani, na wanamuelewa jinsi ambavyo huwa anapendaga kuwa karibu na Yesa. Kwa hiyo mara nyingi wakimwona hana raha huwa wanaamini kwamba pengine ni Yesa ndo amemfanya kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo walianza kumfariji kwamba usijali, mambo yatakaa sawa. Mwambia hivi, mnakumbuka nilichowaambia kwamba mimi nampenda sana girlfriend wangu kwenye kiwango cha juu sana. Sasa tayari nimeshaweza kumkumbuka pia yule mwanamke wa kwanza ambaye ilikuwa nimvalishe pete. Nimeweza kumkumbuka vizuri sana na tayari nimeshamjua ni nani. Na ukweli ni kwamba nampenda sana. Sasa ukweli ni kwamba sasa wakamuuliza, kwa hiyo wewe umpendi Yesa? Akasema nampenda Yesa pia, tena nampenda sana. Yesa amekuwa na mimi katika kipindi chote hiki ambacho nimepitia hali ngumu. Kwa kweli kama sio yeye nisingekuwa hapa leo. Anajaribu kumuongelea Yesa kwa jinsi hiyo. Sema lakini sasa sielewi, ilikuwa kama vile ni mambo tu ya dunia, yani mbingu zimenifanya niwe hapa nilikofika leo. Sijui kwa nini nakutana na hali kama hii. Lakini nimewaambia hao wanawake wote wawili ya kwamba nitawapenda wote siku zote. Yani jamaa anawataka wote.
那这件事
Hebu nikuulize, Yesa anajua hiki kitu unachotueleza hapa kwamba umeamua kwamba utakuwa nao wote kwa wakati mmoja?
他 知道吗？
Anatikiza kichwa, anasema hapana, hakuna anayejua hata mmoja. Sasa hii kidogo inakuwa mpya hii. Sema kusema ukweli ni kwamba nimeona nije kwenu nyie ili labda mniweze kunishauri.
阿星啊，
Kwa hiyo basi wakati unazungumza hapo sasa wakamshauri, wakamwambia sikia nikwambie, sisi tunatamani kukushauri lakini mapenzi ya shauri.
我不是要你对，只是
Ukweli ni kwamba wewe ndo utakayeamua kuwa mwajibikaji kati ya hao wawili. Kama utaamua kuachana na Yesa ili urudiane na yule ambaye ndo alikuwa mchumba wako, lakini sasa uangalie itakuwaje. Kijana anasikiliza tu ule ushauri pale. Sema mimi ninachoshauri, kama kuna uwezekano ongea naye basi wewe binti, kama mlikuwaga naye kitambo ongea naye, lakini Yesa huyu si ni mpya huyu. Sema labda pengine ndio maana basi mambo yanakuwa kama ambavyo yanakuwa. Pengine labda basi Mungu anakusudi na wewe. Basi huyu Daoxin akasema au aende akaongee na ex wake kwanza. No, aongee na Yesa kwanza. Daoxin anasema hapana, aongee na ex wake kwanza. Basi hatimaye wakasema au labda aongee na wote kwa wakati mmoja.
不了解女生
Basi bibie pale akasema lakini nyinyi hamuwaelewi wanawake.
爱你的时候，
Wakati mwanamke anapompenda sana mwanaume, huwa hapendi wewe mwanaume ateseke.
你的时候，
Na kama mwanamke basi ameamua kukupenda kabisa ile ya ukweli, ataamua vyovyote itakavyokuwa ajitoe yeye kwa moyo wake wote. Yaani afanye vitu vingine vyote avitoe kama sadaka, kuhakikisha kwamba ataendelea kuwa pamoja na wewe. Akamwambia sikiliza Ashi, nisikilize kwa makini. Ukweli ni kwamba maumivu ni kitu kinachokufanya wewe uelewe kwamba umejiposition kwenye nafasi ya namna gani. Kwa hiyo wewe kwa sasa una option moja tu. Hakikisha unachoamua sasa hakitakuja kukupa majuto siku za mbeleni. Sawa bwana. Kabla basi hujaja kugundua au kuja kujutia ya kwamba ulikuwa ukimpenda fulani zaidi alafu umempoteza, nafikiri huu ndo wakati wako. Jaribu kutafakari zaidi. Mimi niko serious na nakushauri hili nikiwa namaanisha kabisa. Kijana alisikiliza ushauri mzuri sana, ushauri ambao kusema ukweli si rahisi kuupata kwa mtu ambaye hakujali, mtu ambaye anataka wewe tu uharibikiwe au upotee. Kwa hiyo katika ushauri alioupewa hapa, hakika ulikuwa ni ushauri mzito sana. Haya, huku na huku basi, baada ya yote yaliyopita tunarudi sasa huku ambako Lei pamoja na Shankai wanapata time ya kuwa pamoja. Kumwambia vipi, unaonaje ukimwalika Mei labda dinner?
睡得比较踏实。
Anasema ni sawa, na hiyo itanifanya nijisikie pia vizuri sana. Sema kwa nini?
想要之前不分青红皂
Najisikia vibaya sana kwa kitendo cha kumsingizia ndugu yake ya kwamba alinibia wallet yangu.
很过意，亲手为他们做点什么。
Kwa hiyo nitajitahidi pia kweli nijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho naweza nikaandaa ili kusudi niwaalike kwa ajili ya kula chakula cha jioni na sisi, halafu hapo hapo nita apologize.
阿嬷，你自己种身体真好吼。
嘿，我家己种的，我
Aisee, umevipangilia vizuri sana. Sema ndio, huku tunalima sana binti yangu. Na hivi ndio vyakula vyenye afya. Watu wanapenda vyakula vya namna hii, lakini sasa tatizo watu wanakula vyakula kama hivi afu hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo hii ni shilingi ngapi? Anaambiwa dola 20. Wenzetu kule bwana wanatumia dola tu. Dola 20 ukija kwetu hapa ni karibia ya 50,000 na kitu. Lakini mtu anakwenda kununua labda matunda tu kwa dola 20. Mzungu mmoja aliwahi kuja Afrika hapa akasema kwamba yeye machungwa kule Canada.
赚来的钱。
Sijui sasa kwa nyinyi ambao mko Canada mtuambie ukweli. Anasema ukienda kwenye supermarket chungwa moja unaweza kulinunua mpaka dola 8. Sasa dola 8 ni shilingi 16,000 17,000 ya Tanzania. Sasa niambie, dola 8 chungwa moja. Wakati hapo kama ungelikuwa na shilingi 2000 tu Tanzania hapa, unaweza kuwa umejaza mfuko. Kwa wale wanaosafiri wanajuaga mkipita kule Tanga au Korogwe unakuta machungwa yamefungwa mengi. Unapata furushi la machungwa na hapo unakuwa umetoa labda shilingi 3000 tu. Sasa dola 8 ni nyingi sana, maana yake utapata furushi la machungwa na chenchi itabaki. Ndio maana wazungu wengi wanapenda katika likizo zao, majira yao ya kupumzika, wanapenda wanatembea kuja Afrika kwa ajili ya kujiachia kidogo. Haya basi, kijana alipita pia sehemu ambapo palikuwa panauzwauzwa maua kidogo kwa ajili ya kuangalia ni maua gani ambayo pia anaweza akayachukua ili kusudi basi waende wakapambe pambe huko wanakoenda, lakini pia ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya Shanghai. Jamani, mtu mwenye kujali sana. Sasa utajiuliza, ikiwa basi huyu si mpenzi wako, ya nini kumfanyia yote hayo? Anaenda nampatia maua. Unajua hata binti alimwangalia mara mbili mbili namna hii, akamwambia tu asante. Wakati mwingine unakuwa uhitaji kwenda sana kujudge kwamba kwa nini anifanyie hivi, anataka nini, lengo lake hasa ni nini na mambo kama hayo. Lakini unaangalia hata binti jinsi anavyomtazama, kuna kitu hapa kinaweza kikatokea. Haya basi, twende kwa break kidogo, alafu tutarudi tena. Kumbuka inaitwa My Desire. Bado tunakwenda mbele kwa mbele, burudani inaendelea mtazamaji. Haya, wakati huu basi ikiwa imeshafika jioni tayari,
啊，不要，谢谢谢谢谢谢。
汤来了。
palikuwa pameandaliwa dina safi sana, na kama alivyokuwa amedhamiria aliwaalika kina Mei wakaenda pale. Chakula kilipikwa vizuri. Unajua huyu Shankai huyu amewahi kufanya kazi kwenye mgahawa, kwa hiyo mambo ya upishi upishi ndio vitu vyake. Amechukua kipaji kutoka kwa mama yake yule wa Kihaya yule. Basi walipokuwa wameketi hapo waliendelea na stori zao. Basi Mei alifurahi akasema, "Hey, jamani hapa kuna view nzuri sana, hali ya hewa ni safi." Ndio jamani. Leo tule pamoja tufurahi pamoja. Tuweze kuwa na furaha jamani siku ya leo.
你今天去哪？
Kwa hiyo leo ulienda wapi Shankai?
买菜。
Akajibu sasa Lea, sema tulienda tu sokoni tukanunua baadhi ya vitu pamoja na maua. Kwa hiyo ni hivyo tu. Na kesho je? Kesho hatuna mpango wa kufanya chochote. Kesho anataka kulala tu huyu. Kumbe Lea anajulikana kwenye kulala tu. Shankai anasema huyu kesho anataka alale tu.
承认想法。
Ai jamani, lakini hawa watu wetu matajiri, hawa washikaji zetu matajiri, maisha yao ni tofauti sana.
那门口停的那辆车子是不是？
Hivi ile gari ambayo iko kule nje ni ya kwako?
对对啊，我 买得起那样。
Unaona sasa?
Yaani gari kama ile ni ngumu kwa mtu mwingine kuweza kumiliki. Lakini kwa nini umevutiwa na hiyo gari wewe? Sasa hapo ndugu yake Mei anaogopa huyu anataka kwenda kuiba vioni. Sija kaiba vioo. Mwambia wewe usije ukaanza kuleta mambo yako. Sasa Shankai akaituliza ile. Jamani, kunyweni, kuna supu hapa.
菜都凉了。
Ai chakula lakini pia kinapoa hapa, kuna upepo sana.
阿美，那海边我们要去的话要怎么走啊？
海边就往这边啊，下次如果你要去，
Waliuliza pia kuhusiana na jinsi gani ukitaka kwenda beach unapita vipi. Kwa hiyo basi stories siku ile zilikuwa ni nyingi sana. Lakini huyu kijana ambaye basi ni ndugu yake na Mei, jina lake anaitwa De. Kwa hiyo basi ni kijana ambaye amekuwa akijitafuta kwa muda mrefu sana. Na inaonekana mambo yake ni kama bado hayajakaa vizuri. Mambo mengi ni kama bado yanamkataa. Kwa hiyo bado ni kijana ambaye hajaweza kusimama vizuri, bado anaendelea kupambana ili mambo yapate kwenda poa. Baada ya kula basi Mei aliamua kutoa vyombo pale mezani, ili kusudi basi avilete huko upande huu, waendelee kuvifanyia kazi kama kuviosha ama vitu kama hivyo. Lakini wakiwa wako pamoja, Shankai alimueleza Mei kumwambia, unajua huyu ni ndugu yako wa kiume, anapokuwa anaona vitu vyake haviendi vizuri anajisikia vibaya, uwe unamsupport. Lakini kidogo Mei akamwambia Shankai, basi nimekuelewa, nitakuwa nikifanya hivyo. Kule nje De alipata nafasi ya kupiga story na kijana Lei. Hivi uliniambia kama huyu jamaa sio boyfriend wako, kwa hiyo wewe sio girlfriend wake pia.
感情很好啊。
Lakini mbona anaonekana yuko karibu sana na wewe? Utawezaje kukataa kwamba huyu sio boyfriend wako? Akasema hapana, huyu mimi ni rafiki yangu tu. Mimi ndugu yangu, mimi sina girlfriend, I mean sina boyfriend. Hauna boyfriend? Hata Mei pia akashangaa. Sasa unajua anapouliza uliza hivyo, unajua tena watoto wa mjini unaweza kukuta anajaribu kuuliza uliza hivyo ili pengine labda ajaribu kujiweka pale.
天晚上
Unajua ameshasoma ramani na maisha yao pia yamekuwa na tafrani sana, wana struggle sana.
的我和阿德，
Ukweli ni kwamba mshikaji anajaribu kutafuta njia ya kuanzisha mapenzi mapya au mambo mapya kwenye maisha yake. Binti aliweza kumsimulia Mei vitu vingi sana kuhusiana na past ya kijana Lei. Sisi tunajua tayari kwamba Lei ni jamaa ambaye alikuwaga na girlfriend wake anaitwa Jing, na mara ya mwisho walikutana pia Spain. Jing aliwahi kwenda Ufaransa huko kwa ajili ya kujiendeleza katika career yake. Ni binti ambaye alikuwa ana determination kali sana. Aliamua atachagua maisha yake na kwenda kujitegemea na kuanzisha biashara zake.
因为我。
Kwa hiyo akawaaga wazazi wake. Kwa hiyo kijana tangu wakati huo amekuwa single. Alimfuata, lakini pia huko alikoenda aligundua kwamba yule binti bado hana time naye. Sasa kule Spain, wakati binti anagundua kwamba kumbe kijana alikuwa anampenda sana, ikawa too late, kijana hana hisia naye tena. Vipi sasa hujamaliza tu ratiba zako? Anasema mimi aka ndo ka position napendaga kukaa. Alafu napendaga pia kula hizi maniaji. Haya ni yale madafu ambayo huwa wanapenda sana kuyanywa. Sasa mara nyingi wakiyanywa huwaga wanakuwa happy sana. Ni madafu ambayo tangu walipokuaga kule kwa Mrs. Anaitwa Mrs. nani? Mrs. Dong. Yaliwasumbua siku moja tumbo usiku kucha mpaka Mrs. Dong ndio akaja na dawa ya kuwasaidia kupona matumbo yao. Haya mtazamaji, tukutane kwenye episode itakayofuata. Basi hii si nyingine, itakuwa ni episode ya 50, na unaweza kuona tumeanza season 2, lakini hivi tunavyoongea tayari tumeshafika kwenye episode ya 50. Nimeona mtu mmoja anasema, ai bana DJ, mbona kama unatupunja punja bana? Unatupa kidogo siku hizi. Hapana, tunakwenda kasi sana. Imagine tuko kwenye episode ya 50. Na siku za Jumapili usitegemee na posti, kwa sababu siku za Jumapili mimi nashinda ibadani. Ndio siku ambayo namtukuza Mungu, nakaa pale najaribu kuombea malengo yangu, mipango na mambo mengine. Kwa hiyo ibada ni ibada tu, kama ambavyo wewe unaenda kwenye ibada zako, na mimi naheshimu sana ile siku ya ibada. Jumapili huwezi kunipata na tafsiri au na posti kitu chochote kile. Ujue kabisa ikiwa Jumapili basi ujue siku hiyo nitakuwa kwenye mapumziko. Tukutane kwenye episode ya 50 mtazamaji. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa time yako.